Sheria za Miss World haziruhusu mshiriki awe na mtoto, na mrembo wa huko nchini Ukraine anapingana na hilo. Veronika Didushenko mwenye umri wa miaka 24 alishinda taji la Miss Ukraine mwaka 2018, lakini baadaye alivuliwa kwa sababu waandaaji walikuja kubaini kuwa ni mama. Na sasa Veronika, ambaye mwanaye ana miaka 5, ameamua kuchukua hatua za kisheria dhidi ya shindano hilo kutokana na sera zake anazoamini ni za kibaguzi. Nataka kuwashtaki, nataka kuwapa changamoto, nataka kuhakikisha kuwa sheria za Miss World zinaendana na wakati, mrembo huyo aliiambia BBC Radio 1. Nataka kuwafanya waendane na wakati huu na kuendana na uhalisia wa wanawake wa leo ambao wanaweza kupangilia vyema kati ya kazi zao na maisha yao binafsi. Baada ya kushinda taji la Miss Ukraine, Veronika angeenda kushiriki Miss World, lakini siku 4 baadaye aliondolewa. Kilikuwa ni kitendo kilichonidhalilisha na kunitukana, anasema. Nilijisikia vibaya sana kwa sababu sio mkasa wangu tu, ni mkasa wa maelfu ya wanawake duniani kote ambao pengine wanataka kushiriki lakini hawana uwezo sababu ni mama. Veronika anakiri kuwa aliona sheria hiyo kwenye fomu ya kujiunga, lakini anasema waandaaji walimwambia aingie tu. Kwa nini mwanamke azuiliwe kuingia sababu ni mama? Haina maana kabisa, anasema. Kuwa mama haimaanishi kuwa sina uwezo wa kuwa professional au kuwa na mafanikio ama kufanya kazi yangu. Kwa hiyo sheria hizi hazina maana kwangu. Veronika anasema anaamini kuchukua hatua za kisheria kunaweza kuleta mabadiliko kwenye sheria hiyo. Mwaka huu shindano hilo linafanyika Disemba 14 London, Uingereza. Tanzania inawakilishwa na mrembo Sylvia Sebastian Bebwa. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.